Amen. Kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya uongozi wa kanisa nitasoma historia fupi ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG. Tutakapomaliza hapa tutaangalia historia fupi pia kwa ajili ya kanisa letu la Enendeni. Bwana asifiwe. Nadhani maandishi ni madogo kwa sababu ni document ambayo najaribu kuongeza kama yanaongezeka kiasi. Asante. Hii ni historia fupi kama mnavyoona ya kanisa letu la TAG ya miaka 85. Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California, Marekani, mwanzoni mwa karne iliyopita ya 20. Dear ambaye awali alikuwa kama missionary wa kujitegemea na alianzisha kanisa la Pentecoste Holiness Association PHA mnamo mwaka 1928, ambapo ibada ya kwanza hasa ya kanisa hilo lilianza mapema mwaka 1929 huko Igale, mkoa wa Mbeya. Mnamo mwaka 1938 Paul Dear alirejea Marekani na mwaka uliofuata 1939 alijiunga na kanisa la Assemblies of God na hivyo kuikabidhi kazi iliyokuwa imeanzishwa Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, mikononi mwa General Council Assemblies of God Marekani, na kuomba uongozi huo wampeleke missionary kwenye kazi hiyo kuilea wakati yeye akiwa likizoni. Mwaka uliofuata 1940 uongozi wa Assemblies of God Marekani uliwasiliana na missionary wake aliyekuwa nchini Kongo, ndugu Nielsen, na kumwagiza aje Tanganyika ailee kazi ambayo Paul Dear alikuwa ameikabidhi Assemblies of God. Missionary Nielsen alifika na kuwakuta washirika hao Igale mwaka 1940. Walishirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua kwamba yeye ni wa Assemblies of God na sio Pentecost Holiness Association waliokuwa wameizoea, wengi wao walijitenga mpaka alipokuja tena Dear nchini mwaka 1945 na kuwaleta tena pamoja baada ya majadiliano ya muda mrefu yaliyofikiwa mwaka 1948, na kisha akarejea tena Marekani mwaka huo huo wa 1948. Hata hivyo, wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Dear kwenye kanisa la AG waliwatafuta wamishonari wa AG waliokuwa Malawi, zamani hiyo ikiitwa Nyasaland, kutaka ushirikiano kihuduma nao. Hii ilikuwa miaka 4 baada ya Paul kuacha na kurejea Marekani. Walitembea kwa miguu maili 120. Sasa hii 120 ukitafuta ni kilomita ngapi? Ukitumia tu simu yako unapata kwa urahisi kuwafikia wamishonari hao. Hii ilikuwa mwaka 1952. Wamishonari hao walikubali na walifika Tanganyika mwaka huo huko. Na mnamo mwaka 1953 wakaanza kazi ya kuliimarisha kanisa na kulijenga kuwa la kienyeji, Indigenous Church, na kuanzisha chuo cha Biblia cha Itende kwa lengo la kufunza watumishi kwa kazi ya huduma. Kanisa la kienyeji ni kanisa linalojitawala, linalojieneza na linalojitegemeza lenyewe. Zana na mikakati iliyotumika kuimarisha na kujenga kanisa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya ICI, shule ya Jumapili, sasa shule ya wanafunzi na maandiko, idara za CAs na WWK. Chuo cha Itende kilikoleza uamsho kanda ya kusini Na chuo cha Biblia Arusha kilichoanzishwa mwaka 1959 kilieneza moto wa uamsho mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Tanga na Singida. Kwa kweli vituo vikubwa vya uamsho vilikuwa viwili ambavyo ni Mbeya kwa kanda ya kusini na Arusha Masama kwa kanda ya kaskazini, kati, Ziwa, Tanga na hatimaye nchi nzima. Hapo 1952 wamishonari walipochukua uongozi wa kanisa walilisajili kama Assemblies of God Mission, lakini 1967 walikabidhi uongozi wa kanisa kwa watumishi wenyeji. Na kanisa tangu hapo likawa na halmashauri kuu ya kwanza ya wenyeji inayojitegemea chini ya askofu mkuu aliyechaguliwa mwaka huo, Mchungaji Emmanuel Lazaro. Hii ndiyo sababu Mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kama askofu wa kwanza mwenyeji wa TAG. Ijapokuwa kulikuwapo na maaskofu wengine wenyeji, yaani Mchungaji Petros na Mchungaji Yohana Mpayo, hao ndio waliomtangulia Mchungaji Emmanuel Lazaro, lakini hao walitumika chini ya uongozi wa wamishonari wakati kanisa bado ni Assemblies of God Mission. Mchungaji Lazaro aliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 1967 hadi 1992, miaka 25. Mnamo mwaka huo 1992 Mchungaji Ranwell Mwanisongole alichaguliwa na mkutano mkuu kuwa askofu mkuu na kuliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 1992 hadi mwaka 2008, miaka 16. Mnamo mwaka 2008 Mchungaji Barnabas Mtokambali alichaguliwa na mkutano mkuu wa wachungaji kuliongoza kanisa la TAG, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG inayosherehekewa leo kama hivi tunavyosherehekea sisi, inahesabiwa tangu wakati wa missionary Paul Dear alipokabidhi kanisa kwa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani mwaka 1939, na ambao ndio wakati aliposimika rasmi mtumishi wa Assemblies of God na kanisa la Marekani, na wala si wakati alipofika Tanganyika akiwa chini ya kanisa la Pentecoste Holiness Association. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio historia ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG. Tumeona jinsi ambavyo kanisa limeanza, na kwa hitimisho inaonyesha pale ambapo kanisa limekabidhiwa rasmi ndio miaka ilianza kuhesabiwa kutoka hapo. Bwana asifiwe. Na baada ya historia hiyo sasa tutakwenda kuangalia historia fupi ya kanisa letu, na nimshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kamati kuandaa historia fupi. Tunaamini historia hiyo tutaiweka vizuri na itakuwa kama kitabu ambacho utakipata, na ili ukipate kuna mchango mdogo utaufanya ili uweze kupata kitabu hicho, na ninaamini uongozi utaweka vizuri, na baadaye kila mtu atakuwa na historia hiyo aweze kujua tumeanzia wapi, isiishie hapa, tuweke kwenye records zetu na watoto wetu na wajukuu na vizazi vijavyo vitaweza kujua kanisa la Enendeni lilikuwaje na lilianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama mnavyoona hapo, hiyo ni kuonyesha tu ni nini tunachokifanya leo, na ni maadhimisho ya miaka 30 kama mnavyoona ya kanisa letu la Enendeni, kanisa la mahali pamoja Njiro. Tulianza mwaka 1994 na kwa mwaka huu 2024 tunatimiza miaka 30. Wakati maskwaya wanaimba, kuna kijana mdogo aliimba akasema kanisa limeanza kabla hajazaliwa. Ni kweli alichokuwa anakisema, alikuwa hajazaliwa. Lakini leo tuna neema kubwa ya kumshukuru Mungu pamoja kwa miaka 30 ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Nitapita kwa sababu ya muda, nitapita kwa haraka, na haya ni machache sana, ni kidogo sana tumechukua kwenye kitabu chetu ambacho tunatamani upate mambo mengi ili uweze kuona tu kwa haraka haraka nini kilikuwa, nini kimetokea na mahali ambapo tupo sasa kwa uchache sana. Ila kwa picha kubwa utaipata kwenye hicho kitabu ambacho kitakuja baadaye. Na sehemu hii inayofuata ni historia ya mchungaji ambaye anatuongoza hapa, na kwa sasa mnamuona hivyo alivyo, ni makamu askofu wa jimbo la Arusha Mashariki, lakini aliokoka mwaka 1981. Kuna watu hawajazaliwa, si ndio eh? Wengi hawajazaliwa kipindi hicho, lakini ndio wakati ambapo Mungu alimuokoa. Na baada ya kupata kuokoka, ninakwenda kwa haraka kwa sababu na nyie najua mnasoma hapo. Alipata mateso na upinzani mwingi kutoka kwenye familia yake. Inawezekana wewe sasa hivi haujui, ukiambiwa kuna upinzani unapookoka inawezekana wengine hawaelewi. Lakini zamani kulikuwa na upinzani mkubwa. Kuna kufukuzwa katika familia, kutengwa, kupigwa, kunyimwa chakula na mahitaji mengine. Hayo alikutana nayo mchungaji. Lakini baada ya miaka 4 katika imani alipata wito, na kwake lilikuwa ni jambo zito, lakini aliweza kuongea na mchungaji wake ambaye kwa sasa ni marehemu Joshua Ngataiti, na ambaye pia baadaye mchungaji alikuwa akifanya huduma kanisani, na mwisho kabisa alipata neema ya kwenda chuo cha Biblia kwa elimu zaidi. Bwana asifiwe. Huyo hapo ni mchungaji wetu akiwa chuoni. Mnaweza kumtambua? Mungu anaumba na anaumba tena. Haachi kuumba, anaumba kila siku. Wakati naangalia hii picha nikamkumbuka Helen, Mick Helen. Hapa ni yuko chuoni na mnamuona anapewa cheti chake, anashuka, lakini anapongezwa. Atakuwa amepongezwa na washirika wenzake, nafikiri sijui ni wa Betheli au Oldonyo Sambu. Watu walikuwa wanampongeza. Haya ni yale mataji watu wa zamani sisi tunajua. Mataji ya aina fulani hivi ya maua, ya ribbon, yanatengenezwa, ni mazuri sana. Sasa historia ni nzuri, inakukumbusha mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Baada ya kumaliza chuo, halmashauri kuu ya kanisa la TAG ilimteua mchungaji Paul Lukumai kwenda kuchunga kanisa la Kijenge Assemblies of God, inaitwa Bethel Christian Center kwa sasa, na kuwa mchungaji wa kanisa hilo, kwa kuwa mchungaji wa kanisa hilo alikuwa nje ya nchi kimasomo. Mchungaji Paul Lukumai alifanikiwa kufunga ndoa mwaka 93 na Bi Ruth Absalom Sengeo tarehe 20 mwezi wa 11 1993 katika kanisa la Betheli. Na ndoa hiyo ilifungwa rasmi na mchungaji Askofu Orosos, na kwa kweli Mungu amewabariki, amewapa watoto wawili, Glory pamoja na Mick Helen. Bwana asifiwe.
Glory mnamfahamu, Mick Helen mnamfahamu. Hiyo ni harusi ya mchungaji na mke wake. Mnaona ilivyo nzuri eh? Inabidi ukaze macho, vaa miwani ili uweze kuona vizuri. Lakini pembeni ni wale watoto walio Mungu ambao amewapa kwa neema. Yuko Glory, yuko na Mick Helen. Ukiangalia tu hizo picha unajua Helen nani na Glory nani. Asante. Enendeni ni kanisa la mahali pamoja. Tumemalizana na historia ya mchungaji. Ni kanisa la mahali pamoja chini ya uongozi wa Tanzania Assemblies of God katika jimbo la Arusha, sehemu au section ya Arusha mjini. Kanisa la TAG Enendeni lilianza rasmi tarehe 12 mwezi wa 6 1994 ndani ya darasa la shule ya msingi Njiro likiongozwa na mchungaji Paul N. Lukumai. Kanisa lilianza na watu takribani 8 hadi kufikia mwaka 2024 kanisa lina waamini zaidi ya 200 inapotimiza na kuadhimisha miaka 30 ambayo tunaadhimisha leo. Bwana asifiwe. Sasa wenye miwani na wenye macho yao wanaweza kuona tuna harusi, lakini tuna ubarikio wa mtoto na tuna ubatizo. Harusi mnayoiona ni ya mchungaji ambaye yuko masomoni sasa, anaitwa Amanieli Mrutu. Mke wake yuko hapa na mtoto alikuwa anaimba hapa mbele, mtoto wa mwisho, sio wa mwisho, mtoto wao mdogo yuko hapa. Lakini mnayemuona katikati kwenye ubarikio ni Elia aliyekuwa anaimba, kijana wetu aliyekuwa anapiga saxophone. Yuko na baba na mama yake, mama Elia na mzee Absalom. Mtoto anabarikiwa. Ni safari ndefu na unaona Mungu anavyobariki na kubadilisha maisha. Lakini picha ya mwisho mnayoiona ni mchungaji yuko mtoni anafanya maandalizi na maombi kwa ajili ya kubatiza. Bwana asifiwe. Hiyo picha ni ibada, ni kanisani, kanisa la darasani. Watu wamejaa roho, hakuna ngoma, ni makofi na chupa ya soda na msumari, lakini watu wamejaa roho. Sasa ukitaka kujua nani nani, mtachungulia. Na kizazi cha leo, zamani tulikuwa tunafunga kanga kanisani kwa heshima, heshima ya ibada. Tunafunga kanga tunapokuja kanisani na kichwani tunafunga lemba. Mambo yamebadilika. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Baada ya kuwepo darasani tulihama tukahamia kwenye jengo la muda. Ni jengo linafanana na hilo mnaloliona, lilihama pia. Na hii ni ibada yetu ya kwanza baada ya kutoka darasani. Tulikuwa kwenye ibada ambapo hakukuwa na paa, tulikuwa tumezungusha mabanzi, lakini tulipata neema ya kumwabudu Mungu. Kama mnavyoona hapo tunapiga makofi ya kumwabudu Mungu na tumejaa roho. Bwana asifiwe. Na wachungaji na wazee mnawaona wakiwa hapo. Wengi wao sasa ni wachungaji, nadhani ni mmoja tu hapo ndo ambaye sio mchungaji. Lakini tulikuwa na ushirika wa kusalimiana. Tulikuwa tukitoka tunasalimiana kwa pamoja. Pengine ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukarejesha tena kama kanisa na kama familia. Bwana asifiwe. Lakini niseme tu kwamba kanisa lilikuwa, kanisa lina uhai.
Linakuwa, na linapokuwa linaleta vitu vingine tofauti tofauti. Na tunaona kuna idara ya WWK, tunaona kuna idara ya CAs, kwaya, uinjilisti na vyombo, watoto na CMF. Imeonyesha kwamba kanisa lina uhai na linakuwa. Bwana asifiwe. Unaweza kumwona mwanzilishi wa WWK, lakini na kapu. Mnaona hilo kapu, Mama Loi kashikilia kapu kubwa. Lakini zamani tulikuwa tunaweka chumvi, fagio. Mnakumbuka tulikuwa tunaweka nini wanawake? Sabuni ya mche ni kapu la mchungaji. Bwana asifiwe. Yuko Mama Iringo, yuko mama mchungaji na Mama Loi. Unaweza kuona ni siku ya sikukuu kabisa. Lakini tumefunga nini? Na zawadi iko pembeni, tunakabidhi. Bwana asifiwe. Historia ni nzuri na kukumbusha mambo mengi. Idara ya watoto, alikuwepo mkurugenzi na katibu, lakini mnaweza kuona watoto wakifanya ngonjera ama maigizo, na mnaona ngoma hiyo eh? Ni kumbukumbu nzuri. Lakini kiukweli hawa watoto wawili mimi sijaweza kuwatambua. Labda wao kama wanaweza kujitambua wanyoshe mkono. Ambaye yuko kwenye hii picha na yuko hapa. Picha hizi mbili nimeshindwa kutambua ni kina nani. Watoto wanakuwa wanabadilika. Haleluya. Mama anajua watoto wake mpaka wajukuu. Bwana asifiwe. Idara ya kwaya na uimbaji. Tuna Mzee Mobesh na mchungaji Amanieli Mrutu wako na ngoma yao hapo. Unajua ni moja ya staili ya kupiga picha enzi zile. Unashika kitu ulichonacho unapiga picha. Lakini tuna kwaya ya Enendeni. Hapa walikuwa wamealikwa Ngaramtoni, chuo cha Biblia kuimba nadhani. Na wako tayari kabisa wanaimba. Hapa wamesha advance. Wameshatoka huku nani hii, huku mwanzoni mwanzoni, sijui ndo msingi, sijui ndo wapi. Huku wako advanced level. Bwana asifiwe. Kuna kwaya WWK kama unavyoiona, lakini kwaya ya Peacemakers, idara ya uimbaji iliweza kuzaa kwaya zingine. Ukiacha Enendeni ikawa Peacemakers baadaye, lakini kukawa na Imani Kwaya ambayo mnaiona hapo. Waliokuwa wanaimba Imani Kwaya na wameacha, tafadhali kwa picha hii msiache. Na walioko kwenye kwaya ya Enendeni na walikuwa wanaimba, mnajitambua na mnajiona hapa, mrudi, mrudi kundini, tutawatubisha. Ujenzi wa nyumba ya kudumu, nyumba ya ibada. Tunaona mchungaji akichimba kuweka jiwe la msingi na wazee wakiwa wamemzunguka kuashiria kuanza ujenzi wa jengo hili ambalo tuko hapa. Bwana asifiwe. Na muonekano wa jengo ndivyo mnavyoona litakapokamilika kabisa, japo kwa ndani hatujaweka, lakini mtaona litakavyokamilika. Naona muonekano ulivyo mzuri na mazingira. Bwana tusaidie kutimiza maono ya kanisa na utekelezaji wa mpango mkakati. Maono ya kanisa tumekuwa tukifundishwa na mchungaji wetu, lakini yeye mwenyewe akionyesha kwa mfano. Mchungaji yuko na horn speaker, watoto wa wengine inawezekana hawajui hicho alichoshika mchungaji ni horn speaker ambayo inatumika kuhubiri Injili. Lakini pia unaona mchungaji akiwa anahubiri Na watu wamezunguka. Hiyo ni katika kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na katika kutimiza mpango mkakati na kufanya umisheni, kanisa limeweza kuwasomesha wachungaji kama mnavyoona hapo, na makanisa ambayo yamezaliwa ama kusaidiwa na kanisa letu. Mnaweza kuona kuna mchungaji Justin Kivuyo, mchungaji Ruth Orgines, Mwanga, Kitundu, Mekabi, Alphonse, Margareth, Richard, na sasa tuna Mruto ambaye yuko masomoni. Na makanisa kwa kweli Mungu ametupa pia kufungua ama kuwezesha kanisa la Judea na Nazareti kwa Mromboa, Mambauda, Ngosengiu, Mvomero, Mvuna, Olasiti. Bwana asifiwe. Na hii ni picha tu kati ya wachungaji ambao wamewezeshwa na kanisa letu. Tunamuona mchungaji Ruth akiwa anahitimu chuo, lakini na mchungaji Kitundu akiwa pia anahitimu chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui mtaandaa zawadi za kileo muwapatie, maana kipindi kile walikosa zawadi za kisasa. Walikuwa wanapewa tu mataji mataji, kipande cha kanga. Bwana asifiwe. Katika mafanikio ambayo tunamshukuru Mungu kwa miaka hii na tunaposherehekea miaka 30, kwa waliokuwepo wakati wa kukabidhi chombo hiki mtakumbuka, lakini kwa ambao hawakuwepo tumeshirikiana kwa pamoja na Mungu ametupa neema ya kutoa mfumo wa maji safi na salama katika shule ya msingi Njiro, mahali ambapo kanisa ndiko lilikoanzia. Bwana asifiwe. Na mipango yetu kama ambavyo tuliambiwa kwenye mkutano mkuu, kuboresha miundombinu, kutimiza agizo kuu na kutimiza mpango mkakati. Kwa niaba ya kamati ya maadhimisho ikishirikiana na uongozi wa kanisa inakutakia baraka za Mungu kwa mwaka huu 2024. Mungu awabariki. Asanteni. Karibu MC.